Msanii mkongwe wa Bongo Flava nchini Tanzania aunga mkono na kutamani Rais Dr. John Pombe Magufuli kuongezewa muda wa kukaa madarakani. Habari za muda huu mtazamaji, msikilizaji na mwanafamilia wetu wa Limo Media. Nitumie nafasi hii kukukumbusha wewe ambaye bado hujajiunga na familia hii, ujiunge sasa kwa kusubscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha itakuja alama ya kengele. Ibonyeze pia. Mimi naitwa Ines Kasese. Hii ni 2020 ambapo kwa taifa la Tanzania ni mwaka wa uchaguzi mkuu, ambapo mchakato wa maandalizi ya uchaguzi ukishakamilika, basi viongozi wa kisiasa wataruhusiwa kufanya kampeni ili kuwashawishi Watanzania kuwapigia kura kuwa viongozi wao wa nafasi fulani ambayo huenda ikawa nchi, jimbo au nafasi ya kata. Kwenye mchakato wa kutafuta viongozi, katiba yetu ya Tanzania inamruhusu Mtanzania yoyote ambaye ana akili timamu, mwenye kujua kusoma na kuandika, mwenye miaka zaidi ya umri wa miaka 18 na aliyedhaminiwa na chama cha kisiasa kilichosajiliwa na kutambulika na ofisi ya usajili mkuu wa vyama vya kisiasa kujitokeza na kuchukua fomu kuomba kugombea nafasi ya ubunge kwenye jimbo fulani au kuchukua fomu na kuomba kugombea nafasi ya udiwani kwenye kata fulani. Kwa nafasi ya urais wa nchi nayo iko hivi hivi, ila imetofautiana kidogo kwenye umri, kwani ili kugombea nafasi hii kuna elimu na umri pia unatakiwa uwe umetimiza. Mwaka huu 2020 ambao ndo mwaka wa uchaguzi mkuu kwa Tanzania, nafasi zinazoenda kugombewa ni nafasi tatu, ambazo ni nafasi ya urais wa nchi, nafasi ya wabunge na nafasi za madiwani. Tukisimama kwenye nafasi kubwa ya urais, iko wazi kuwa mtu anapochaguliwa na wananchi na kushinda nafasi ya urais, basi katiba yetu ya Tanzania inasema kuwa atapewa usukani wa kuongoza nchi kwa miaka 5 tu kwa awamu moja, ambapo ataruhusiwa kugombea kwa awamu mbili kama atajitokeza tena kugombea baada ya miaka 5 hiyo na akashinda. Kwa hiyo ujumla mpaka sasa Mtanzania mmoja ataruhusiwa kuiongoza nchi ya Tanzania kwenye nafasi ya urais kwa miaka 10 tu, ambayo ni awamu mbili. Tukija kwa rais wetu wa sasa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, tunamuona tayari ameshaiongoza nchi ya Tanzania kwa miaka 5 ambayo ni awamu moja. Toka mwaka 2015 aliposhinda nafasi hiyo ya urais mpaka sasa 2020. Katiba ya nchi bado inamruhusu kugombea tena ili kuendelea kuiongoza nchi kwa awamu nyingine ya pili ambayo itakuwa pia ni miaka 5. Hivyo kama yeye na chama chake watapenda ajitokeze na kugombea tena na akashinda, basi atakuwa ameiongoza Tanzania kwa miaka 10, ambapo ndo ukomo wa kiongozi wa nafasi ya urais wa Tanzania kama katiba inavyosema. Lakini kutokana na utendaji wake unaodaiwa na watu wengi kuwa ni mzuri, mara kadhaa tumeona watu mbalimbali wakijitokeza kutaka katiba ibadilishwe hapo kwenye kipengele cha urais ili Rais Magufuli aongoze Tanzania zaidi ya awamu mbili, yaani zaidi ya miaka 10. Hapo nyuma kidogo tulimuona mwanaharakati mmoja akijitokeza kwenye vyombo vya habari akidai hayo pia, lakini tulishaona baadhi ya wabunge wakidai hayo bungeni. Na vile vile sasa hivi tunamuona naye msanii wa muziki wa Bongo Flava akidai hilo. Msanii mkongwe wa Bongo Flava Dully Sykes amekiri na kusema kuwa Rais Dr. John Pombe Magufuli amewahi kumliza mara mbili kutokana na uongozi pamoja na utendaji kazi wake. Dully Sykes alielezea hayo kwenye kipindi cha Planet Bongo kinachoruka kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 7 kamili mchana hadi saa 10 kamili jioni, ambapo alisema serikali ya awamu ya 5 ni kali na Rais Magufuli ana huruma sana kwa wananchi wake. Alisema maneno haya: serikali ya awamu ya 5 ni kali sana kwa sababu ya matukio yaliyotokea huko nyuma na ina mtazamo tofauti na sisi tunavyodhania. Pia kwa upande wangu mimi Rais Magufuli ana huruma sana. Natamani hata aongezewe miongo mingine 5 ili aweze kuongoza nchi yetu, alielezea Dully Sykes.
Mtazamaji wangu, swala hili la Dully kusema anatamani Mheshimiwa Rais aongezewe muda liliandikwa sehemu mbalimbali mitandaoni, ambapo baadhi ya watu walijitokeza na kumuunga mkono na kumwambia na wao wanatamani iwe hivyo. Lakini baadhi ya watu pia walijitokeza na kumpinga wakimwambia asije kufanya kampeni za kisiasa anapoitwa kwenye redio kubwa kwa ajili ya masuala ya kimuziki, huku wengine wakiandika umeanza kampeni, haya bwana mtoto wa Kariakoo. Mtazamaji wangu, kama ilivyo kazi yangu ni kukuletea wewe kila linalotokea, basi nikaona nikuletee na matamanio haya ya Dully Sykes ili pia nipate mawazo yako. Niachie komenti yako hapa chini juu ya swala hili na mimi nitaisoma. Mimi naitwa Ines Kasese wa hapa Limo Media. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.